Wizara ya Afya inatupa miongozo kuhusiana na namna gani tunaweza tukajikinga na maradhi haya ya corona. Tunafahamu kabisa wazi corona ipo na bado inaendelea kutikisa hivi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafahamu au kwa wewe ambaye ufahamu namna gani tunaweza tukatumia mwongozo huu wa afya, ikiwemo kunawa, kusafisha mikono kupitia maji tiririka, lakini pia kutumia vitakasa mikono, lakini pia kuvaa maski na kuachana mita 1 baina ya mtu na mtu. Alright? Hivyo ni vitu ambavyo pia vinaweza vikakufanya kidogo ukawa safe kwenye ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tusipuuze na tufuatilie mwongozo huu wa corona. Hili ni Boko la Mtaa Season 2. Alright, na as usual mimi bado niko Dodoma, tutapiga story na wakazi wa hapa pia niweze kushtua bongo zao. Asante kwa wewe ambaye ulifanya kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele, ukabonyeza like na kutoa comment kwenye video tofauti tofauti ambazo tunakupandishia ikiwemo hili la Boko la Mtaa. Kazi yetu sisi ni kuchanganua na kushtua bongo za watu mtaani, kuweza kujua wanawaza nini na wanafikiria nini. Hiyo ndo kazi yetu, tunaingia mtaa kujua mawazo yao. Alright, katika swali letu ambalo nimewaandalia leo wakazi wa Dodoma na vitongoji tongoji vyake, je, mtu akifikisha umri gani basi backstage huwa inasumbua? Tunafahamu kabisa wazi kwamba backstage mtu hana backstage, mtu ana backbone ambao ni mgongo. Unaweza kumsababisha akafanya vitu vingi tofauti tofauti ikiwemo kuinama, kukaa, kulala na vitu kaa hivyo. Backstage ni nyuma ya jukwaa. Je, mtu ana nyuma ya jukwaa? Tunaingia mtaa kujua raia wanasemaje. Naitwa Maestro na nyuma kamera Arnold. Hii ni Thinkers TV. Hivyo nadhani mtu akifikisha umri kiasi gani basi backstage huwa inasumbua?
Backstage. Backstage ndo nini? Sikuelewi.
Yaani umri gani mtu akishafikisha kidogo masuala ya backstage kidogo anakuwa analeta shida, yanampa tabu.
Hebu jaribu kuongea Kiswahili. Backstage, backstage mimi sielewi maana ya backstage. Backstage yani maana yake, yani kwa Kiswahili unaweza ukasemaje?
Kama ndio mgongo hivi.
Mgongo ukifika umri gani labda? Kwa hii mishe yetu. Hiyo baba hiyo kutokana na mazoezi tu unaweza ukapiga mishe kama hiyo mpaka ukawa hata na miaka 45 hivi 50 ukawa fresh tu.
Lakini siku hizi kuna vijana mpaka 18 kidogo zinakuwa zinawasumbua backstage.
Backstage zinasumbua eh?
Nafikiri changamoto ni vyakula au?
Hapo ni vyakula baba. China kaingilia kati hapo kwenye vyakula, mayai, makuku ya kisasa. Mtu anakula yai hajui jogoo ni nini, kumbe jogoo ni pumba.
Kwa umri ambao uko nao kuanzia miaka labda
Kwa karne yetu sisi tulionayo.
Kuanzia labda miaka 18 kwenda mbele tu.
Unafikiri changamoto ni nini sasa?
Changamoto
mpaka backstage zikasumbua vijana. Maana sasa hivi 18 ni kijana hapo.
Ndio, ni kweli. Changamoto inayosumbua kwa vijana kama sisi kutokana labda sisi wenyewe kutokujishughulisha na mazoezi ya hapa na pale.
Siku hizi mazoezi hamna.
Mazoezi hamna kwa vijana.
Backstage.
Unadhani kuanzia umri gani? 18, 20?
Hapo ni kuanzia umri wa miaka 20 na kuendelea.
Unafikiri changamoto ni nini? Vyakula tunavyokula au ni nini?
Hapo naweza kusema inatokana na vyakula au hata kutokana na kazi. Yeah.
Kazi anazofanya mtu.
Yeah.
Kidogo wenzetu umri wa babu zetu kidogo masuala ya maumivu ya backstage kidogo yalikuwa yanachelewa kuanzia miaka 50, 70. Unafikiri sasa hivi changamoto ni nini vijana wanaanza wanapata maumivu ya backstage?
Mimi kwa kweli kwa jumla si kusema vibaya, mimi kwa kweli mimi kwanza mimi nafanya mazoezi. Kwa hiyo hata mazoezi kwa kweli hata maumivu kwa mimi sisikiage.
Kwa masuala backstage kwako ni historia, ni unawasikia tu kwa wengine.
Ni kweli kabisa.
Kwa vijana wafanye mazoezi ndio maana maumivu ya backstage yanawasumbua.
Ndio maana yake yani.
Kwa hapo hizo tu ni changamoto, labda wale wazee wa zamani changamoto hizo hapo hazikuweza kuwapata, na sisi hizo ni changamoto zetu ambazo zinatupata sisi.
Ni kazi au si atufanye mazoezi?
Hiyo itakuwa kazi. Labda kazi za sasa hivi ni ngumu tunazozifanya, kama sasa hivi kama mimi hapa nabeba mizigo, yani niseme mimi ninapobeba mizigo, kuna mizigo mingine unakuta ni mizito. Kwa hiyo
lazima backstage kusumbua.
Lazima backstage zisumbue.
Ilikuwa ni Boko la Mtaa Season 2. Nipo Independence Square, lakini pia nilikuwa mita fulani hivi ya majengo kuweza kupiga story na wakazi wa pale, pia kuweza kujua ni kipi wanachokijua kuhusiana na swali letu ambalo niliwaandalia leo. Lilikuwa likisema, je, ni umri gani mtu akifikia basi backstage kidogo huwa inasumbua hivi? Yes, ni wazi kabisa kwamba mtu hana backstage, mtu ana backbone.
Kitu ambacho kinamfanya aweze kufanya shughuli tofauti tofauti, anaweza akalala, akainama, akakaa na shughuli nyingine ambazo pengine wewe unazijua, mimi sitaki kuzitaja hizo. Yes, umeweza kuyasikia majibu yao na hayo ndio yalikuwa majibu yao. Mtu hana backstage bana, lakini umesikia wao wamesema nini. V, na hii ni Thinkers TV. Oh yeah. Usiache kusubscribe Thinkers TV.
Usiache kusabu, sema mwanangu hapo mwanangu.
Thinkers TV.
Thinkers TV.
Zingua.
Kusubscribe Thinkers TV.
Usiache kufanyaje?
Kusubscribe Thinkers TV.
Unazingua mwanangu, mimi sina mapengo.
V. Usiache kusubscribe Thinkers TV.
Usiache
Kusubscribe Thinkers TV.
kusubscribe Singa TV.
Usiache kusubscribe Thinkers TV.
Usiache kusubscribe.